Kwa hiyo wantu wagaluka yani icho na waleterwe longozi wantu wamera basi alahala na chiko ni halali kama na chimara moto sio maana wantu alahala na chimarisha moto moto wa habu wa kufila ina yani warutubati na vintu vya vimazi mazi ndivyo vikuleta chevu, yani chevu chaleka katika mtu kugaluka na makoloza zaidi, makoloza naye mtu ya mwingira vi na chimanyi warutubati na vintu vya vimazi mazi. Wa tariqu taqlilihi, na sira ya kugalusa ndodo kwake makoloza na makoloza hayo ambayo yakuleta chevu, taqlilu taami ni kugalusa ndodo nkande. Kwa hiyo nkande hasa hande zile za dunia za jero ambazo zose mabufuna bufuna ma mda mama ba ba tu agamgwa dino deta ngomba deta sijui bampunga me mare wa kalmesi aje basi watu wajaja yo mwisho wana mtu diko ngombe na shata kusoma shindo mtu mwisho akiraisi ya sauti yake mwenyewe nao chevo cha kumpata sauti ile yangu iguki ni safi, mtu akasoma Qur'an na hamseka mtu apatwa ni chevo aleka. Qila kuloma ittafaqa 70 nabiyan, watongereza na manabii minahum alayhim salatu wassalam ala anna kathratu nisyan, ni hakika wingi wa kuzimiza, kathratu albalgham ni wingi wa makoloza, wa kathratu albalgham na wingi wa makoloza min kathrati shurbi alma'i, weza wingi wa kunywa maji na wingi wa kathratu anaha fafanu wanbaidina wa kathratu shurbi alma'i, na wingi wa kunywa maji min kathrati alakli, wala wana na wingi wa kuja hasa changachi vice versa sawa. Kwa hiyo mji unaguka mwingi wanywa mazi mengi, mazi yanaguka ni mengi, wapatwa mbwani balgham, balgham ndio inakupata waitakuhi kwa uzivu, ndio chelewana. Kwa hiyo mhande ndivyo chinego sandodo mazi yagoka madodo, mazi yanagoka madodo, balgham yagoka mwani ni ndodo. Kadhalika warutubat hakadha. Kisha kama wal khubzu liyabis, na maroti ya janyaile, yaqta'u albalgham, yadumu la balgham. Hadha amrun mujarrab. Mtondo ni venunuka, mtondo ni venunuka leka kugukira kwisha babario baada unachinya kaula handeze zinyaire nyaire ije hizo sawa, achikane kwa mazina, lakini handeze zinyaire tu. Mathalan hanuka kan khubz mkate wa mafauja ni afdal wajauja khubz mkate wa mafauja unyaire bila msuzi bila mbwa nileka kuja na msuzi hivyo hivyo unyaire mera mera hivyo, yaqta'u albalgham, balgham yose ala gugu mwisi makoloza. Wakadhalika na kama hivyo naho aklu zabib, kuja mazabibu inab ala riqi, wakati mtondo kachirochiro, ala riqi yani mtondo kachirochiro kwa kulauka, kadhalika nayo yafaya, lakini wala yukthir min, wala sanuzidisha katika kuja zabibu, hata la tahtaj, hata la yahtaj mtu, hata asekunga mtu ila shurbi alma'i, kunywa maji, fayazidu albalgham, kisha fayazid albalgham, kisha balgham ikageuka ni zaidi. Wasiwak na kadhalika kuchini, yuqallilu albalgham, wagalusa ni kuja galuka na makoloza. Wasiwak na mchini yuqallilu albalgham, wagalusa ni kuja ichi kugaluka na makoloza. Wayazidu fi alhifdh, na mchini nao watanambani wazidisha katika hifdhi, walfasaha na galuka na ufasaha wana ukalonga na kuiva zaidi siku zote mchini kuna guke mno mwao. Fa innahu sunnatun saniyatun, hakika mchinye ni sunna ambayo ni ikulanga. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sahihi al-Bukhari babu siwaki ar-ratbi wal yabis lis-sa'im, katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu leo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume kagamba laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salat, leo guna nkawaungira uzami wa wangumie umma wangumie, basi guni amrishe wao wachinye katika kila sala, yani inda kulli waqti salati, katika kila wakati wa sala huwa tena mwani wachinye. Kadhalika wa anhu aidan an Aisha an nabii sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam kalonga ba hadithi iliyopigwa Imamu An-Nasa'i na kadhalika na Ibn Majah wasala katika tahara, na Imamu Muslim rahimahullah ta'ala pia katika babu siwak, hadithi hii ya Abu Huraira Imamu Muslim kaihokera, Imamu Bukhari Ama hadithi ambayo izina Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama asiwaku matharatun lilfami mardatun lirrabb, mchinye ni usafi wa moyo na kadhalika ni chundu ambacho kumridhisha Allah jalla fi ula. Na akhraja Muslim, Imam Muslim rahimahullah ta'ala katika fi bab at-tahara, fi at-tahara bab as-siwak, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laula an ashqa ala al-mu'minin. Ana Imam al-Bukhari katika hii hadithi ambayo Abi Hurairah iza laula an ashqa ala ummati, hano kaza laula an ashqa ala al-mu'minin la amartuhum bis-siwak 'inda kulli salat. Kadhalika Imam Muslim wa li Muslim aidan عن المقدام ابن شريح عن أبيه قال سألت عائشة، قاسم عائشة قلت قاسم بأي شيء كان يبدأ النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل بيته، kwa gani Mtume صلى الله عليه وسلم na akakongera nebani akengera mu nyumba yake. Qalat Aisha kamjibu bisiwak, na akatena mani Mtume na akakonga kwa mchini. Kadhalika Ibn Majah عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أفواهكم طرق للقرآن فطيبوها، إن أفواهكم طرق للقرآن فطيبوها بالسواك. Hakika milomo yenu afwah, milomo yenu turuqun lilqur'ani ni sira ambayo kujenga Qur'ani, fatayibuha, basi milomo yenu igosini yedi bilqur'ani kwa bisiwaki, kwa kutanambani, kwa kuchinya. Kadhalika vile vile Ibn Majah rahimahullah ta'ala katika mlango katika kitabu chake Sunan Ibn Majah, ma jaani Jibril, Mtume sallallahu alayhi wasallam kama jaani Jibril illa awsani bisiwak, hani basi damali ni Jibril isipokuwa kani dardaramia kuchinya. Ma jaani Jibril, hani basi damali ni Jibril illa awsani bisiwak, isipokuwa kani dardaramia geuke mwene ni. Kwa hiyo mchinye ni sunnatun sania, ni sunna ambayo ikulanga yazidu fi thawabi sala, na mchinye wazidisha katika kupata thawabu ya sala, wa qiraati alqur'ani, na kupata thawabu ya kuzidi kusoma Qur'ani. Wakadhalika na kama hivyo alqai'u, kutahika, yuqallilu albalgham, kwazidisha kwa galusa ni kujeche goluka na makolozo rutubati na vintu vya vimazimazi. Wa tariqu taqlil alakli, na sira ya kugalusa ni kujeche kuja, ataamul ni kufikiria vedi, fi manafi'i qillati alakli, katika mfayo wa kugalusa ni kujeche kuja. Neva kwanga mjo wako goke ni mjeche sinya mfayo kupatikana neva mhanda yake nagoka ni njeche. Kineva inagoka kukusinya mfayo wewe wasinya neva unaleta raha wewe kumenya binehe. Wa idha akaltum famtali, usiwe neva mkaja mamezani zidazidi wewe waona qaida hiyo ga shekhi, idha akaltum famtali kulu bisharahat, ijani kwa udala kwa udale. Kwa sivyo maana Allah subhanahu wa ta'ala gawa wakulu washrabu wala tusrifu, ijani inywani na sono jamaa nyumbani na jamaa israfu. Kwa hiyo israfu ni haram. Na sono uje mpaka ukagamba wewe nulani yani gani kuicholoni unu hasili. Kwa hiyo ni mfayo wa kupata ya mtu akupata neva handa yake inagoka ninjeche, wa hiya siha, ni afya. Kathratu an-nawm, hata maulama kathratu an-nawm, ndongo zino nyingi mtu akupata, ndongo zino nyingi akupata zapatikana zaidi katika mtu anavanaguka mji wake ni zaidi. Hata akili yako kuka ni mazi futo futo, ubongo wako kuka ni mbani ni mazi mazi, kwa sababu mji uno zaidi ni droga wamlewesha. Wa hiya siha, na mfano kupatikana ni afya, wal ifa, na kujamira na mambo ya haramu, hasa neva mtu ni kijana kujamira, neva mtu anagoka mjio zake zaidi yako fasadi yake na zaidi. Wal ithar na kumwe wal ithar na kutanambani kumwinhamhu ithar kumwinhamhu. Waqila kulongwa fi dhammi kathrati al-akli, katika kulonga vihie dhamm katika kulonga vihie wingi wa kuja. Gamba muallif fa'arun thumma 'arun thumma 'aru shaqa'u al-mar'i min ajli at-ta'ami. Fa'arun jamani ni soni, thumma 'arun naho ni soni, thumma 'arun naho ni soni, au fa'arun jamani ni aibu, thumma 'arun naho ni aibu, thumma 'arun Aibu. Aibu mbwani shaqa'ul mar'i, hambe mtu akhasarike mtu nunyencho china na usue akhasarike mtu hambe min ajli ta'am, kwa ajili ya hande tu, yani mtu apatwe ni dibu kwa ajili ya nda yake tu ni aibu. Mtu mapesa nushege yose mtu uyajere mwinkande alafu upatwe ni dibu, hambe dibu yose wapatwa kwa sababu tu ya nda yako, ar ni aibu. Shivana jamaa. طيب، وعن النبي صلى الله عليه وسلم، لكن هذا الحديث لا أصل له، هذا الحديث لا أصل له. طيب، هذا الحديث لا أصل له. طيب، ماذا قال النبي؟ ثلاثة يبغضهم الله تعالى من غير جرم. Agamba watatu, thalathatun, wantu watatu yubghidhuhum Allah ta'ala, abakahata Allah subhanahu, abadirifira Allah jalla fi ula, min ghairi jurmin, bila madhambi yose, min ghairi jurmin, bila madhambi yoyose. Hii hadithi la asla, dhahiri yake yaonekana sio. Allah subhanahu wa ta'ala la yu'adhibu shakhsan, yani mathalan kama Allah subhanahu wa ta'ala kama ivalongire katika Qur'ani, anhu hakujamanyizwa baghi au na iqabu illa min ba'di ma ja'atuhum bayinat, baada na basi wanubainifu numa Allah subhanahu wa ta'ala kuadhibu. Wama kana Allah mu'adhibuhum wa anta fihim. Si طيب, katika aya nuhu, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, wantu neva wao wanabadilika numa wantu kutana mwana kubadilika numo Allah subhanahu wa ta'ala akubadilisha hali zao. طيب، الأكول mtakuja zaidi. Akul huwa alladhi huwa almubaligh fi al-akl, wal aklu thalathatu ahwal, sio yuje ambaye akuzidisha katika kuja. Wal aklu lahu thalathatu bayaniha thalathatu ahwal, wal aklu lahu thalathatu ahwal, na kuja nako kuna hali tatu. Bayanaha bayanan munasiban lilmaqam ينبغي الإحاطة به في شرح الزيادة الرجبية. طيب، kwa mjo alhasil, mjo mtu mani mjo wake ni munasib katika hali yake, ambayo kuwa ihata au zungulise mjo wake katika hali yake, kama hivyo akulonga Sheikh Salih Al-Usaymi. Tayib, kwa sababu katika masala fa inna masala ya kuja yafungamana na hukumu ambazo na zafungamana mara mara katika utanambani ila alkaraha, kugulusa kwiha kwanza, kuchukia, kukuja zaidi kuchukia chivani. Wataqtadi taratan ila tahrim, na mara mara na kuguluka kuja zaidi kuguruka ni haramu. Fa inna na taratan yaguluka ni mbani iv'an, kwa sababu masala ya kuja zaidi tataallaqu biha ahkamun taqdi taratan ila alkaraha wa taqdi taratan ila tahrim. Mara mara hukumu ya kuja mara mara yaita kwa haramu, mara mara yatanambani kuita ku makruh. Hii ni masala ya kuja zaidi hasil. Na ya kaidi ni albakhil, yule ambaye ni mdala. Warabu wanamsema kama yule ambaye ni bakhili, malul bakhil kaanyabil fil la yuntafa'u bihi illa ba'da mautihi, mali ya mdala ni kama vya meno ya tembo, haupati mfao mali meno hiyo illa baada ya kufa kwake. Yani tembo ukangole meno yake yaja yemeso udamshi. Kwa hiyo bakhilna ni hakadha, upate mali mfao kwa meno yake yaja huyatage hukayangole, isipokuwa bado unamkoma numu wako yalao. Tayib, walmutakabbir, na mtu jamaa kujikibirisha. Alhasil hadithino la asla lahu, kama vichulangire bwana, hadithino la asla lahu. Wataamul fi madari kathrati alakl, na mtu asinye sinye vedi katika madhara ya wingi wa kuja.
Hiya wa hiya, na madharayo, alamradu ni manyonje, wakalalatu tab'i, na kugaluka ndodo tabia, kalala kusokera, kugaluka ndodo tabia yako, yani maumbile yako yaguka ni majeche. Waqila kulongwa albitnatu kudisa zaidi, albitnatu kudisa zaidi, tudhhibu alfitna, waitiza hakiri. Albitnatu kudisa zaidi, maana kuguka bitna batn, yani malu albatn, yani kumemeza nda zaidi. Tudhhibu madha? Tudhhibu alfitna, akili yaita, yani imtila albatn, kuimemeza nda, yudhhibu alfitna, yatanambani yahalabiza akili. Walbatana walfitna, na fitna maana yake, walfitna na fitna maana yake hiya nabaha, ni mtu kuja kuzinduka, tanabba, sawa. Wa huwa shay'un akhar, wa hiya shay'un akhar ghayra adh-dhaka, yani walmuradu bilfitna, wana makusudio ya fitna maana yake fitna sio kwa taa, kwa to, sio fitna, an yakuna almar'u nabihan sari'an sari'u albadiha والنظر إلى ما يحيط به، لكن نظمه فإن امتلأ البطن ذهبت هذه الفطنة. Neva mrundake na mema zinda ikulu, sawa. Kwa hiyo yagaluka ni hivyo hali yake, kwa sababu باختصار yani hali yake mtu agaluka ni mtu anageuka na mema zaidi ndake, basi akili yake tena mbali yaita. Wahuki an Jalinus, ismu hiyo Jalinus alhakim, annahu qala, hakika yakalonga hakimu yuno, arrummanu nafi'un, rumman swala mtanga kwa mamanga, nafi'un linamfa kulluhu jose, wasamaku dalalahi darun kulluhu jose lina madhara. Katika baadhi nusakhi dararun kulluhu jose lina madhara, lakini kauli na hano zama zinu ja kushagea mali zama zao kwa kama nikashagea kama mimi binafsi kwanza hande togola zaidi ba malahi. Kwa hiyo kwa yani kungira mtu wangu majero niga malahi yose madhara. Ala alhamdulillah, maula yani dakatira walanga faida nyingi sana mwisi kama na at least atapata siku dimuna kuja malahi sono ule kuja malahi yao shekh yani ananiza mazao huko, lakini zama zetu alhamdulillah malahi nayo chukufanya zaidi yani ambejere goki ni kero mratoka ni rogama malahi mja malahi nefenya bamine mtu anagoma malahi mja malahi kwa sababu mna afya nkulu mja mndani mwake. Sinyaveri waja kwa ndugu zetu waja wa kuishi mhanda mhanda malahi mja mtu kuishi wa mako mrumbu ya mnuma yeye ya firahu hana habari hizo. Mbu ya mnuma ifa kuisinya mbu ya yani yeye asokerenye hakutozwa bani malaria anatoza ni malaria atoa guluba yani midodi mwenga atoa msuzi wake aitana longozi. Kwa hiyo malahi na afya zaidi na chiaje malahi ana sikumunga mkono mali malahi na chiaje madhara ne vane ni madhara neza manizao, lakini jero neva yuko ni madhara ni machache sana. Mathalan ha mbuli kama hizo au neva mtu anageuka ana kuna unyonjo kutamu hasasi ba mushuko gamwa sonuje matagi sonuje malahi sonuje dino ha sonuje mpiripiri hali kama hiyo hiyo chaikubali, lakini yose ni madhara hiyo. Waqila kulongigwa samaku malahi khairun ya khairi zaidi min kathiri rumani, hata kushinda wingi wa rumani. Tayib, naam. Wa fihi aidan, na kadhalika na kudisa zaidi mndani mwa kudisa zaidi itilafu almali, kuna kuisizigira mali. Itilafu almali, kuna kuisizigira mali chivana. Wal aklu fawqa ash-shib'i dararun mahdun, na kuja zaidi kushinda nyegusa, zaidi ya nyegusa, yani zaidi ya kuiguta kuja mpaka no hata jihami haka ya mguto, dararun ni dibu mahdun, dibu ba yoba ni dibu. Wayastahiqu bihi al-iqabu fi ad-dar al-akhirah, na mtu na istahiki katika kutanambani katika mji wake huo siku ya kiyama aistahiki iqabu.
Wal akul baghidun fil qulub, na yuja fil qulub, na yuja ambaye ni mdisa zaidi siku zose ni mwenye kukahata wantu katika moyo wake. Unaona mtu akukahata kahata wantu zaidi, mji wake ni zaidi. Shibana. Ibn Majah rahimahullah ta'ala kwa hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mgosi umwe akamba ana rajulan tayyib, yani faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ibara yake sikuifahamu vizuri, maana halikuwa vizuri malikum, Allahu a'lam. Kwa hiyo Mtume anachisinya kauli ya Mtume peke yake. Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, yani mhuja katanamani kaijamanya tajashuan, yani kajerasio, yani tajasha inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam, anna rajulan tajashaa. Ibn Majah, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam tajasha kajerasio inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam, mbele ya Mtume. Faqala an-nabi, ndo haja Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala gamba kuffa anna jushaak, chirhebere we masio yako hayo. Kuffa anna, chirhebere so jushaaka, sio zako. Fa inna atwalukum ju'an, hakika waja ambao wanasala hali zaidi يوم القيامة, siku ya kiyama, aktharukum shab'an, ni waja ambao wenye sala zaidi, wenye nyigusa zaidi, yani aktharukum aktharu shab'an, ni waja ambao wenye nyigusa zaidi fi dunia, katika dunia. Hadha alhadith rawahu at-Tirmidhi wa Ibn Majah wa qawahu al-Imam al-Albani rahimahullah ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamkajira sio mbele ya Mtume, kufa anna jusha, jamani tajasha yerona mtu yeye akuja bajarasio mara tatu, ega gana anda ifunguka inshallah, avuza nao egala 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 ikala chopani, oh mashallah, avuza na ona unyonje yajara unyonje. Tayib, kwa hiyo nachia handa na chigosendo katika baadhi ya ahwali na hali na kuinga unatoa rangu ina hayo haina shida, lakini wewe guka ni ada yako basi siegimani yani ugeuke baghidul qalb. Wa tariqu taqlil al-akli, na sira ya kugalusa nje chehande, an yakul al-at'imata ad-dasima, kuja handezia yenyewe kama reshinka dufaf kale dasima dufan, yani handezia ambazo wa taqlil wa yuqaddima fi al-akli al-altaf, na alongoleze yani handezi ambazo zihakigwe vintu dasima, zihakigwe mafuta futa, yani hivyo yani. Wayuqaddim, na alongoleze fi akli mukuja al-altif, handezi zilegere legere. Sababu kinguje kwanza anakulongoleza herodo ugali longoleza waja wa huhire huhire. Wal ashha, na zia zina mwire mwire, hivyo konga mjo wako gokeni mjechi sawa. Neva unagoka handa kwa jara hande zia zilegere legere na zia zina mwire mwire. Wala yakul ma'a ji'an, na mbuli nduhu na pia sono uje na ndo anasala sawa. Mahikma yake mbani. Wala yakul ma'a alji'an, sono uje hamu na ndo waja wanasala, kwa sababu mtu anasala yakulu bishahiyatin, aja kwa mwani kwa mwire yani wanano utanamba uyamga timu wana hivyo kushindana dik ndaimema. Kwa hiyo mtu anasala mga Sheikh barakallahu fika ije cheni sawa, sababu yule anasala wewe nguje, yani huna sala, yani anasala kushinda wewe, yani bila shaka mtu anasala kwa maana bana pata ngani hata bismillah mara zimizo. Kwa hiyo mtu anasala kujamire na kuja naye, illa idha kana lahu gharadun sahih, isipokuwa mtu yeye anageuka yeye ana lengo jedi fi kathrati al-akli, katika uwedi wa kuja. Mathalan mtu huno yeye ni va umbigo ba yeye ngande yake ni va, yani kwake bakamanyikana hivyo, huyo hatida kumedama sivyo maana, lakini unakuja manya kasi ndio wakuda tozo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yani ni muumba, sio aumba watu tofauti tofauti. Unaona vana mwa hande nyingi, yuna namfunguira, yuna kuna huyo afunguirwa hande, kuna huyo afunguirwa kulonga ni tharthar sawa, kuna huyo ana kathratul fa'il, yani kadha hakadha.
Bi an yataqawwa bihi ala siyam, mathalan gharad yake ni sahihi, mathalan apate nguvu, an yataqawwa, apate nguvu, bihi ala siyam, apate kufunga luve ngufunge hasa ujere hande nyingi mwenda sivyo mali hadha la bas. Wasala kadhalika uje zaidi ili utanambani uduke sala, wal a'malu shaqqa, na kazi zizamile, mathalan kuitadisma shehe wa itadisma jarati mwenga. Kwa hiyo lazima tenambani mwagula toe ugali na hombo yake sivyo mali aihinde veli mtona kenuka mashallah wana kazinda kahinda ada kuita kazi yako ukashege shege ntisa mtana tu kwa toa fresh, lakini mnachiro waja bofuna bofuna waja sijui wanjara njara waidi waja ukashege kazi yako inakuwa ni njeche. Kwa hiyo kazi hizi ambazo zizamile zamile mtu akama ite kazi hizo haina shida mali mhande yake igaluke ni mbwani ni nyingi. Falahu dhalika, yeye basi anayeye adakuja, maana yake falahu dhalika anayeye adakuja. Tayeb, bila shaka fasli yetu chibinda na tuanze fasla ya mfungate insha Allah biidhnillah tabaraka taala. Allahu a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.